Atenjile nibo usobwela wa wenu totende ulokonyo shieta wachelela itenda tochi lubaka bange bahumbwe binwa bya malango.
Ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ni mimi mtumishi wenu Reverend Eli Nondo Mbobochi hapa Norvege. Ninashukuru Mungu kwa kupata kibali hiki kwa mtandao huu, kwa organization hii kubwa ya Dot Connect ambayo imenipatia kibali cha kuwa napeperusha kipindi hiki kwa dakika chache tu, hazitakuwa zinafika 10. Tafadhali tutakuwa tunachukua mamada kidogo kidogo, tunajadiliana. Basi tuombe Mungu. Baba, hii ni ujumbe wetu wa kwanza. Tunaomba Roho Mtakatifu aongoze vipindi vyote na mada zote ambazo zitafuata huko. Bariki wale wanaotutazama na kufuata katika jina la Yesu, amen. Tunawasalimu nyote katika pendo la Yesu Kristo. Mada yetu ya leo ni muonekano. Namna gani Wakristo wahudumu au watumishi wa Mungu kanisani wanakumbana na hiyo jambo la muonekano. Muonekano ni namna ambayo mtu au kitu kinaonekana nje. Umbile yako, unaweza kuongeza muonekano kwa mavazi unayovaa, yani viato, vipodozi, mavazi, vingine vyote vile vinaleta muonekano. Sasa Wakristo wanakumbana na hii jambo namna gani? Watu wameumbwa kila mmoja na sura yake, lakini Biblia ikuficha, ilitapa wamoja walikuwa na muonekano mzuri na umbo mzuri, na ikasema wengine hawakukuwa na muonekano mzuri, inasema. Na ni hapo kunakuja utata katika watu kutafuta muonekano uwe mzuri zaidi. Hata na Wakristo na wao wanaanza kujaribu kutafuta, sasa nifanye je ili nionekane vizuri zaidi. Wakristo, jambo hili tunaliweka namna gani? Tunafikirije jambo hili muonekano? Muonekano wetu tunauweka namna gani sisi Wakristo? Wakati mtu anaona ninakosea kitu fulani, acha niongezee hiki. Na ikiwa unaongezea kitu ambacho huwa labda akingelipendeza Mungu na akitaonekana vizuri machoni pa watu wengine ambao wanakufuata wewe kama mtumishi, unaimbisha, unaomba, unahubiri, unafundisha, kumzee wa kanisa, kukiongozi wa kanisa, muonekano wako unapopenda kuongezea, je, hauwezi kusababisha mambo? Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 22 nasema nini? Tujitenge na ubaya wa kila namna. Kuna ubaya unakuja kwa kila namna. Na leo mada yetu ni muonekano. Kwa namna ya muonekano tunaweza kukamata ubaya na tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kama wa Kristo. Tunajua kwamba Mungu aliumba vitu vyote vilikuwa vizuri, na sisi wanadamu alituumba kwa mfano wake. Lakini baada ya anguko la Adamu, mambo negatif ilianza. Maua yalikuwa yanaonekana vizuri yanaanza nyauka, yanaonekana vibaya. Wanadamu walikuwa wanaonekana vizuri, hawangelikuwa wanazeeka, walikuwa wazuri. Wanapoanza zeeka, muonekano unaanza kuwa vibaya. Sasa wanadamu na wao wanasema kwa ajili ya muonekano wangu udumu, uendelee kuwa vizuri, acha niongeze iki na iki na iki na iki na iki. Sasa inachanganisha. Tufanye angalisho. Hii ni mada yetu ya leo. Tutafakari hili. Tutafakari hili wandugu wapendwa.
Nitawaambia jambo moja. Muonekano kwa mada ya leo niko napenda niwaambie juu ya sisi ambao tunatumika katika kanisa. Utaimbisha, utaongoza nyimbo za sifa na maabudu, utaimba katika kwaya, utahubiri, utafundisha, utakuwa kiongozi fulani, huwa kwa sherehe mbalimbali unaalikwa, utasimamia, utafanya hiki. Lazima ujiandae. Wandugu wapendwa, tufanye angalisho tunapotafuta muonekano wetu uwe vizuri. Lazima utulie, ujiandae vizuri ili muonekano wako uwe mzuri, na usiende mbali mpaka ufike kuharibu tena muonekano wako. Wewe unadhani kwamba umeonekana vizuri, kumbe machoni pa wengine muonekano wako hauko mzuri. Mungu atuhurumie sana. Unajua mambo mengi ambayo watu wanaanza kuongeza siku hizi kusudi muonekano uwe vizuri. Huwa labda avutie, anapenda muonekano wake uvutie watu. Hapo unaingia sasa, unachanganisha mambo. Ulienda utafanya kazi mkanisa, lakini unasema hivi gisi nitatuma louange et adoration, acha nivale hiki kusudi wale wajene wanione hivi. Dada, unavaa mavazi kusudi uvutie watu wengine. Muonekano wako, misio ulio nayo juu ya muonekano wako inakutenganisha na mesaje yenye uko unafanya ya Yesu Kristo. Pahali ya kuleta watu kwa Yesu, unawaleta watu kwa muonekano wako, na Yesu anakosa sifa zake na heshima zake katika maabudu uliyotuma, katika mahubiri uliyotuma. Kuna wengine makosa ambayo tunafanya bila kujua ni kosa, sikwambii kama ni zambi. Muonekano juu ya haraka haraka. Enyi watumishi, unapangwa utahubiri, unapangwa utaimbisha, unapangwa utahubiri kwa Zoom kama vile gisi ninafanya. Kisha kwa sababu unachelewa haraka, unaanza fanya vitu vingine haraka haraka, unakula kula haraka, unakula haraka juu uende fanya sasa kazi yako. Sasa ile saa ya kukula haraka, huwa labda ulisahau kurense na ulienda unakula sombe, utaenda onekana mbele za watu unasema haleluya, maganda ya sombe njoo iko kwa meno. Hata uimbie watu louange ya adoration, muonekano wako unakupe ile singa ya kuabudu. Wanaanza kujiuliza, yeye akurense? Ulirense asubuhi, lakini balikupakulia chakula nyuma, umekwisha kurense. Baada ya kukula ukasahau sasa ninachelewa naenda kukanisa. Enyi watumishi na nyinyi, hata wale wakaka wa dada ambao mnatuma louange ya adoration mkanisa, unasikia tunataka imba, nataka ubiri, nataka enda kumazabao, acha nifanye haraka niende muchoo haraka nijisaidie. Juu ya haraka haraka utaenda kule unasema barataka kuanza, acha nikimbie mbio. Kuko maskandali watumishi wanapataka. Utasikia mtumishi akili zinakuwa mkanisa, lakini kwa sababu unajiandaa na retare, muonekano wako utakuwa vibaya. Wengine wanatoka kwa choo, tirete haikufungwa, buto ilifungwa bilinga bilinga. Ujue kwa choo hauna mwingine mtu ambaye atakusaidia. Mke wako tena haiko tena pale, amekuwa mkanisa, watoto hawako tena pale. Utakuja kuingia kwa altari unaanza kuhubiri, pasteri tirete iko wazi, kaka mwenye iko na tuimbisha louange ya adoration, tirete iko wazi. Muonekano unaharibu mambo. Yaani muonekano ukibeba haraka haraka haitakuwa vizuri. Muonekano ukipenda kupendezesha kitu zaidi ya kile ulichopewa nacho haitakuwa vizuri. Tunashukuru sana ndugu kwa mada hii. Ninaamini part 2 itakuja, tukingali tu kwa muonekano. Mungu akubariki sana. Ujitahidi kujua na kuona namna gani unaweza kuonekana mbele za watu unapovaa, wakati unapohudumia.
Mwonekano wako usizuie watu kuabudu Mungu vizuri.
Usobwela wa kwenu totende mulokondyo.
Mwonekano wako usilete maswali mengi kwa watu, lakini acha mwonekano wako ulete sifa na utukufu kwa Bwana, na Mungu akubariki.
Shieta wachelela itenda tochi mubakabange baumbwe.